Kwa majina naitwa Zakaria Msamba, ni fundi wa incubator kutoka katika kampuni ya Mkulima Smart. Leo hii tumewaletea incubator ambayo inatumia mfumo wa sola na umeme kwa pamoja ili kutatua changamoto katika utotoleshaji. Incubator hii tumetumia material ya mbao na ndani ya material ya hii mbao tumeweka plastiki ambayo inazuia joto. Pia tumetumia feni, tumetumia na temperature control ili kucontrol joto ambalo linazalishwa ndani ya mashine hii. Ubora wa mashine hii na faida zake. Faida ya kwanza, inampatia faida mfugaji kufanya mashine hii endapo umeme ukikatika hata kuwa na stress ya umeme ukikatika, bali automatically itabadilisha kutoka katika mfumo wa umeme wa majumbani na kwenda katika mfumo wa sola. Faida ya pili, kwa yule ambaye yuko katika mazingira ya kijijini ambayo hana chanzo cha umeme chochote, akitumia sola na betri la sola ana uwezo wa kutumia mashine hii. Na mashine hizi kwa ambaye ana chanzo cha umeme anahitajika kuwa na sola wati 75 na betri N100, ambayo hiyo itamsaidia kufanya mzunguko wa kuendesha mashine siku nzima pasipokuwa na tatizo lolote. Huu ni mlango ambao nao tumezungushia lailoni kwa ajili ya kutunza joto la ndani ya mashine, ambao mlango huu ukiufunga, mashine yetu tumetumia mfumo ambao ni mfumo mzuri ambao mashine hii ni si rahisi kuharibika, na pia matilio ambayo yana sifa ya kutunza joto kwa muda mrefu, ambayo mtu akinunua mashine hii anaweza kukaa nayo kwa kipindi kirefu pasipo mashine kuharibika. Pia mashine hii tumetumia temperature control ambayo iko hapa juu. Hiyo temperature control inasaidia kucontrol joto la ndani, na hiyo temperature control tunakuwa imesetiwa automatic joto kuanzia nyuzi centigrade 37.0, 0.4 hadi 38. Haliwezi kuzidi hapo. Ikizidi tu chanzo cha joto cha ndani hakitaendelea kuzalisha joto. Kwa hiyo hii ndo kazi ya temperature control katika hii mashine. Pia tuna mashine ndogo za incubator ambazo zenye material ya plastiki, ambayo mashine hii inachukua mayai 70. Na pia mashine hii ina mifumo miwili, mfumo wa sola na mfumo wa umeme wa kawaida. Na kwamba sifa ya hii mashine nayo inatumia mifumo miwili, na pia inachukua mayai 70 na unageuza mayai hayo masaa 6. Kila baada ya masaa 6 unageuza mayai yako. Hii tumetengeneza kwa ajili ya wafugaji wadogo ambao wenye uwezo wa kati, ili kwa ajili ya kuwakuza katika ufugaji wao. Katika mashine hizi lazima uweke maji, sahani ya maji au kibakuli cha maji kwa ajili ya kuleta mvuke ndani ya mashine yetu, ili ukuaji wa vifaranga ndani ya yai uwe ni mzuri. Kwa hiyo katika mashine hii na ile kubwa lazima uweke chanzo cha maji ndani ili kufanya kuleta mvuke ndani ya mashine. Ukihitaji mashine zetu zinaanzia mayai 30 na kuendelea. Kama mtu umezipenda mashine zetu, chukua namba hapo chini, na pia tuma ujumbe kwa njia ya WhatsApp, utahudumiwa na kupewa huduma nzuri. Mashine hizi ni imara na ni nzuri na za kisasa zaidi ambazo zinaendana na teknolojia ya ufugaji.
Ili kupata mafunzo zaidi, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Pia usiache kulike, kucomment na kushare kipindi hiki.